Mambo ni aje mwana Magic World TV, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya muda huu. Karibu Magic World TV, tujuzane yote ya moto moto kutoka kila kipande. Yes, moja kati ya habari kubwa ni vile ambavyo Mama Wema Sepetu ameexpress feeling yake ya kufurahi kuona finally mtoto wake Wema Sepetu amechagua kujenga. Mind you, Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare ramani tatu za nyumba akiwa anawaomba fans wake wamchagulie mjengo upi ajenge, maana yote imemvutia na kwamba yupo kwenye process za kujenga kuanzia mwezi huu wa Februari atakuwa anajenga na vitu kama hizo. Of course wengi wameipokea hii issue in a positive way, wakimsifia Wema Sepetu kwamba finally she's come to her senses na ameanza kufanya vitu vya maana, huku wengine wakidai Whozu ndiye amekuwa na positive influence kwa Wema Sepetu, na licha ya kwamba watu wengi hawakuipenda couple ya Wema Sepetu na Whozu wakati wanaanza hivi. Na wengi bana waliponda wakimwambia Wema kabugi sana, lakini pia kizuri ni kwamba Wema Sepetu hakulikatia tamaa penzi lake yeye na Whozu na lilipigania haswa. Ilifika mpaka time akawa anatukana kwenye mitandao ya kijamii akiwatonya watu kwamba kile ambacho wanataka kiwe hakiwezi kuwa, kwa sababu yeye anachoangalia zaidi ni furaha, amani na vile roho yake inafurahia kumpata mwenziwe. Actually, mwisho wa siku watu ilibidi wamwelewe na kuanza kukubaliana naye na finally kuanza kukubali kila kitu, na hili ambalo ameamua kulifanya saizi wengi limewafurahisha, japo pia wengi wanamnanga wakisema kwamba kwa umri na fame ambayo alipata Wema Sepetu toka ameingia kwenye industry ya umaarufu hakupaswa kuwa proud kujenga nyumba yake ya kwanza. Kwa hivi sasa labda ingekuwa labda 5 ama 6 mansion ambayo ndo angeliingia. Na kwa kujenga mjengo wa kwanza ni watu kama kina Paula hivi ambao ndo kwanza wanachipukia, ndo wanapaswa kujivunia kujenga nyumba. Kwa Wema alitakiwa kujivunia endorsement zinginezo kubwa zaidi. Eti wewe unakubali lipi kati ya haya? Wema kujenga ama kuchelewa kujenga ama positive influence ya Whozu? Maoni yako ya muhimu yaandike kwa box la maoni, nitapita kuyasikia. Endelea kubaki na mimi, subscribe, like, usiache pia kushare. Mpaka wakati ujao, kwa heri.